Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Temu Sport popote pale ulipo. Hii ni Temu Sport kutoka TemuTV. Miongoni mwa stori kubwa ni kuhusiana na kocha mpya wa Simba Sports Club Pablo Franco Martin, miongoni mwa kocha ambaye ana CV kubwa kinoma noma, ambaye ameweza kutangazwa kama kocha mkuu rasmi wa klabu ya Simba Sports Club baada ya kuweza kupigwa chini kwa Gomez. By the way, ni miongoni mwa taarifa kubwa tumeweza kuona pia kikosi cha Simba Sports Club tayari kimeweza kuingia mazoezini kwa ajili ya kuweza kujinoa, kuweza kujiandaa kwa michuano au mechi zinazokuja. Ni miongoni mwa stori kubwa sana, na unaambiwa kwamba Simba hawapoi na kocha wao mpya naye pia ameweza kufunguka mengi ambayo niko nayo hapa nitakusogezea. Lakini pia unaambiwa pia mpira sasa hivi wa Simba utakuwa ni wa pasi tu. Yaani Simba sasa hivi bana, ukikutana nao vibaya lazima uweze kupigwa nyingi. Kama wewe ni shabiki wa Simba, gonga like kwenye video, lakini pia subscribe channel hii kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @TemuTV. I go by the name Stephano Temu, all the way from Tanzania 255. You already know what it is, brothers and sisters. Na kifupi tu nikupe background educational ya Pablo Franco, kocha mpya wa Simba Sports Club. By the way, hii hapa ni professional experience yake pamoja na educational background. Ni kocha ambaye ana viwango vya juu kabisa vya UEFA Pro License, lakini pia ana degree in physical activities and sport science, high performance route and master in football, lakini pia ana master in degree on football analysis, lakini pia ana master in degree on physical training on football tactics, techniques and method of professor. Kifupi ni kocha ambaye ana CV kubwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ana cheti kabisa cha UEFA kuhusiana na masuala ya mpira, lakini pia ana degree in physical sport science, masuala ya kuweza kuanalyze mpira kwenye master degree ya kuanalyze mpira, lakini pia ana mbinu za kimichezo kwenye masuala ya kufundisha mpira akiwa na master degree. Lakini pia zaidi ni kwamba ni miongoni mwa makocha ambao tunafahamu kwamba kwenye professional football experience, mbali na kuwa na hizi CV ambazo ni kubwa, amewahi kuwa kocha wa vilabu mbalimbali kama kocha mkuu, lakini pia assistant coach kwenye vilabu mbalimbali. This time ni head coach kupitia klabu ya Simba Sports Club, ambapo ameanzia juzi hapa ambapo aliweza kutangazwa na Simba, na pia aliwahi kuwa head coach kwenye klabu ya Getafe, miongoni mwa klabu kubwa kabisa ambazo zinafahamika kutokea Hispania kule, lakini pia amekuwa assistant coach katika klabu ya Real Madrid. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa kinoma noma. Hii hapo unaweza kuishuhudia kwenye video yako, lakini pia zaidi kocha huyu leo hii basi ameweza kufunguka kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club. Nitakuja kukuambia nini ambacho ameweza kusema, lakini zaidi ni kuhusiana na kuweza kuwaona Simba akiwa ameweza kuingia mazoezini. Hii ni miongoni mwa taarifa kubwa sana kwa sababu tumeweza kuona vilabu mbalimbali duniani wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa wamekuwa wakiendelea na mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mechi ambazo zinakuja kuendelea baada ya haya mapumziko mafupi ya wiki mbili. Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeingia mazoezini siku ya jana na tumeweza kuona vile ambavyo wanafanya mazoezi ya nguvu, na hii ikionyesha kwamba ni baada tu ya kocha huyu mpya Pablo Franco kuweza kutangazwa. Unaambiwa Simba sasa hivi kama nilivyokuambia mwanzo, usikutane nao basi kichwa kichwa, kwa sababu Simba sasa hivi nao kocha mzuri, kocha ambaye ana CV nzuri na lakini pia ana uzoefu mkubwa na kuweza kufundisha baadhi ya vilabu ambavyo tunajua kwamba vina uwezo mkubwa hapa duniani kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia zaidi ni kwamba speaking of Simba kuweza kufanya mazoezi, by the way, watu mbalimbali wameweza kupenda kuweza kuona wachezaji mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kwenda kwenye mazoezi, na mazoezi ambayo wameyafanya kama ambavyo unaona kwenye picha ni mazoezi ambayo sio ya kawaida, ni mazoezi ambayo ni kazi kazi kweli. So kocha huyo wa Simba ameweza kufunguka leo kwa mara ya kwanza kupitia Simba hapo akisema kwamba kikweli ameweza kufurahi kuweza kujiunga na klabu ya Tanzania ambayo ni Simba Sports Club, na anategemea kwamba utakuwa msimu mzuri na atafanya mengi makubwa kupitia klabu hiyo. By the way, ni taarifa ambazo zimeonekana zimepokelewa vizuri na wadau wengi wa Simba. Chini kwenye comment section nimeweza kuona watu wengi sana wanasema wanafurahia kuweza kusikia kocha ameridhika kuja kuifundisha Simba, na sasa hivi basi wanasubiria kuweza kuona mapokezi yake pale ambapo anaweza kutoa bongo. By the way, hii ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa Simba mbalimbali, lakini pia tumeweza kuona juzi tuliweza kuona mgawanyiko wa malipo yake kama kocha mkuu pale klabu ya Simba Sports Club. By the way, mshahara wake wa mwezi ni dola 14,000, lakini pia ana bonus nyingi sana. Pale ambapo ataweza kuchukua ligi anapewa bonus ya dola 10,000, na pale ambapo ataweza kuifikisha klabu ya Simba Sports Club katika michuano ya shirikisho hatua ya robo finali, basi ataweza kupewa bonus ya dola 10,000 pia. Lakini pia pale atakapoweza kuifanikisha Simba kuweza kufika hatua ya nusu finali atapewa dola 20,000 bonus, ama pale ambapo ataweza kufanikiwa kabisa kufika finali pia ataweza kupewa bonus ya dola 20,000. By the way, ukiangalia bonus zake hapa, endapo ataweza kufanikiwa basi Katika haya yote ambayo makombe haya yote kwenye makombe mawili by the way, akichukua ligi na kuweza kufikisha Simba mpaka finali atakuwa ameweza kuchukua jumla ya bonus ya dola 60,000. By the way, unaweza kuona jinsi gani ambavyo atakuwa ameweza kupiga mkwanja mrefu. By the way, pia nimeweza kuona hapa kuhusiana na mfumo ambao anautumia kocha huyu. By the way, Simba wako mazoezini, wanafanya mazoezi na mfumo wa kocha Pablo umejikita zaidi katika ushambuliaji. You know kuwa ni mtu ambaye anaweza kutumia hadi washambuliaji wanne. Yaani anaweza kwa washambuliaji ambao kwenye mechi moja wakawa wengi kuliko hata mabeki. Nyuma kati ya mabeki watatu, lakini mbele akawa na washambuliaji wanne. Na mfumo huu amekuwa akiutumia mara nyingi, na unaambiwa basi kwa wale ambao tayari wameweza kupata nafasi ya kucheza na Simba washukuru Mungu kwa sababu wamekwepa kipigo kikubwa sana, kwa sababu mpata picha Simba wamtumie Kagere pale mbele, kina Boko, Bwalya ama Mwigalu wote kwa pamoja wacheze kwenye mechi moja. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo Simba itakuwa inaweza kutengeneza magoli mengi. Na mpaka this time ukiangalia Simba licha ya kwamba ikiwa ni nafasi ya pili kwenye ligi wakiwa nyuma ya pointi 4 kwa Yanga ambao wanaongoza ligi, vinara wa ligi, Simba hawajaweza kuruhusu goli hata moja. Kwa hiyo Simba wana uwezo mzuri wa kuweza kudefense, lakini swala la pale mbele kwenye swala la ushambuliaji, basi kutokana na huu mfumo wa kocha Pablo Franco huenda ikasababisha Simba kuwa wanapata magoli mengi sana kwa sababu wanatumia mafuadi wengi. Lakini pia kingine zaidi ni kuhusiana na nimeweza kuona vile ambavyo watu mbalimbali walikuwa wanaweza kusema kocha huyo hapa basi ni kocha ambaye ameingia mkataba mzuri na Simba na tutegemee kuweza kuona mpira wa Kihispania ukiwa unaweza kupigwa pale klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia zaidi hizi ni faida ambazo Pablo Franco ataweza kuzileta ndani ya Simba Sports Club. Na moja zaidi ni kuweza kuipeleka klabu ya Simba kwenye viwango vya juu. Endapo Simba itaweza kufanikiwa basi kuweza kufika kwenye hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho kutokana na zile bonus ambazo wamewekewa, kwa sababu kila ambapo unapokuwa umeweza kufanya kazi na mtu au umeweza kumwajiri mtu, basi pale ambapo unakuwa unamwekea bonus inamfanya mtu aweze kutumia nguvu kubwa, ataweza kufanya Simba iweze kufika viwango vya juu zaidi. Lakini pia zaidi kingine ni kuweza kuifanya brand ya Simba kuongeza ukubwa. Unajua kuwa pale ambapo hata kama wewe kwenye kazi yako, kwenye swala la mpira, pale ambapo unakuwa na mtu ambaye ni professional, mtu ambaye ana uwezo mkubwa kuhusiana na kile kitu ambacho unakuwa umeweza kumpa kazi hiyo, basi anakiongezea thamani na kuifanya brandi iweze kuwa kubwa zaidi. Namba tatu itakuwa ni kuongeza wafuatiliaji wa Simba Sports Club kupitia Simba App. Tumeweza kuona leo hii hapa kwa mara ya kwanza taarifa imeweza kutoka kupitia Simba App. Haya yote ambayo ameweza kusema kocha huyo hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitasababisha watu wengi kuweza kufuatilia Simba App kwa sababu wanajua kule zitakuwa zinaweza kutoka taarifa za Simba kwa namna moja ama nyingine na kiurahisi kuweza kuzipata. Lakini pia namba 4, kuongezeka kwa mauzo ya jezi. Tunajua kuwa this time tayari kocha amekuja, endapo timu itafanya vizuri, basi pia na mauzo ya jezi yataongezeka kwa sababu wachezaji watakuwa wanaweza kuonekana huyu mchezaji fulani sasa hivi ana perform vizuri, mimi nataka nivae jezi yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia ushashi utakuwa umeweza kuongezeka kwenye swala la mauzo ya jezi. Na tatu, kuendelea kuitangaza Simba Sports Club kwa sababu mpaka this time tumeweza kuona yeye mwenyewe ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kuposti kwenye kurasa zake za kijamii kwa namna tofauti kuonyesha kwamba anatokea Uhispania na kuja kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuinoa Simba Sports Club. Kwa hiyo blogi mbalimbali zimekuwa zikiandika sehemu tofauti tofauti, magazeti makubwa ya spoti na blogi hizo basi moja kwa moja zinakuwa zinaweza kuendelea kuitangaza Simba Sports Club na brand yake. Kwa kesho na kesho kutwa inakuwa inaweza kuonekana inafuatiliwa kwa sababu imeweza kufanya mengi makubwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mpaka this time by the way nimeweza kuona watu mbalimbali wakiwa wanaweza kuisifia Simba Sports Club kwa namna tofauti baada ya kocha huyu kuweza kutua na kuonekana kwamba wachezaji wameweza kuingia mazoezini. Kuna hawa wanasema kwamba karibu nyamani Pablo Komrazi, lakini pia mwingine anasema maana mpira tikitaka linakuja Bongo hatoki mtu. Anasema anatamani tupewe hata game moja kirafiki na Yanga siku moja tuwaonyeshe kwamba tuna nini ambacho tunacho kutoka Hispania. Noma kweli. Huyu mwingine anasema leteni kijiti hicho, tuachieni kijiti chetu, namba moja ni yetu, tushaleta kocha. Noma. Bana, kila mtu ana maoni yake kwa namna tofauti. By the way, I hope nao utakuwa miongoni mwa watu ambao una maoni yako. Just drop your comment hapo chini below kwenye comment section kuhusiana na kocha mpya wa Simba Pablo Franco Martin. Nini maoni yako kuhusiana na kocha huyu? CV yake nimekutajia, bonus alizopewa nimeziona, nimekwambia pia, na kile ambacho amekisema nimekwambia yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Simba sasa hivi wako mazoezini na anytime from now tunategemea kuweza kumpokea kocha huyu. Drop your comment down below kwenye comment section, kuangalia kwenye video, subscribe channel hii kama bado, tu follow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja @TemuTV. For now sina la ziada. Till next time. Bye bye. Ciao. Boom.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.